Sio mama yake Diki kwamba Diki kakutwa matatizo. Mama yake akasemaje, yuko wapi? Nikamwambia yupo serikali za mitaa. Akasemaje, kama yupo serikali za mitaa sisi tunakuja. Akaja babake, sasa kufuatilia akaja babake. Baadaye akanipigia simu akasemaje kwamba watu wameshachukua vitu kwake, nenda kaangalie. Kwa hiyo nimeenda pale nimemkuta mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye na vitu vile vimekuwa vipo ovyo ovyo. Nikamwambia kwamba vitu ambavyo vya muhimu havipo, vipo tu magodoro na nguo. Nikamuuliza yule mwanamke anaishi naye akasemaje, umebeba mpaka nguo zangu nini? Nguo zangu na vitu vingine vya muhimu umechukua. Nikamwambia mama yake, nikamwambia vitu hamna hapa. Akasema haya. Wakati narudi nyumbani nimekaa, akapiga tena simu. Akapokea, yaani wakati napokea akapokea tena yule Diki. Akasemaje, nenda nyumbani kuna begi. Hilo begi lina hela, mpe kaula aondoke nayo kwao na nyingine nitumie mimi. Nikamwambia nimefika kule begi sijalikuta, nimemkuta kakake anakusanya vitu anataka kuvipeleka kwao. Nikamwambia hivi kaka, nikawa nimemwambia kakake mpe nauli huyu hapa aondoke kwao. Yule pale akasemaje, mimi siondoki. Huyo Kaula akasema mimi siondoki. Sasa kwa sababu kabla hatujaondoka sasa, make bodaboda alikuwa ananisubiria huyo. Akaja wakaja 26 na mwenzie wakawa wanamfanyia fujo Abduli. Abduli ndo akakimbia kukimbia akawa anajaribu pikipiki yake, wamechukua redio na nini betri la pikipiki, wakamharibia, wakamponya viatu, simu, kofia yake aliiacha, wakaichukua, mimi nikaondoka na nyumbani. Sasa wakati pale anamchukua vile Duli akakimbia kwenye nyumba ya mtu, wale wakaondoka, wakawa wanamtukana tu wakaondoka. Mimi nikamwambia huyu hapo mlompiga sio yeye, hahusiki na chochote. Wakasemaje mtu yote wa Miembe Saba akikanyaga kule wanamfanya chochote wanachojua wao. Kweli mimi nikaenda nikamfuata Duli, nikamwambia Duli tuondoke kule, nikamkuta yani nilipoenda kumfuata hapo kukimbilia hayupo, aliondoka. Tumekaa fupi tena akaja tena Duli akasemaje tuondokeni, mimi nishampigia mtu nani wa hapa Miembe Saba aje kutufuata. Nikamwambia haya, kwa tukachukua pikipiki yake tulikuwa tunaikokota mpaka barabarani. Kufika barabarani wale pale kukaja na kundi lingine. Nikamwambia hivi Abduli kimbia, wamekuja na kundi lingine. Abduli akakimbilia wapi? Chuo. Na mimi nilikuwa nimebeba mtu lakini sio kwamba nilikuwepo katika ugomvi. Mimi nikamwambia Abduli naomba simu. Sasa wakati narudi huku mdogo mdogo, wale pesa na kundi lao wengine sasa alikuja na pikipiki. Wakasemaje maji ya ogopa au makaburini, ndio nikaacha mimi nikarudi zangu nyumbani.
Kwani huyo Abduli ni nani?
Dereva bodaboda.
Yeye kwenye kundi gani? Upande wa pili au upande na wengine?
Yapo yupo upande huko Miembe Saba. Wala wakule kule kwa Mfipa.
Yaani ilikuwa kama kisasi au ni nini?
Yaani ni kisasi, wamesema ni mtu yoyote Miembe Saba akikanyaga kule wanamfanya chochote wanachojua wao. Ila sana sana wanataka watu watatu. Anatakiwa Kamanda, Singo na Skymark.
Naambia mimi sijui chochote kwenye ugomvi, sijakuwepo. Amenipiga panga. Amenipiga hapa begani hapa, akanikamata, amechukua simu yangu. Nikakuruka nao, nikawamwaga chini, wakaanza kupiga onda ile mapanga. Mimi nikakimbia nikaingia kwenye nyumba ya mtu. Yule mama yule alipoona ametoka wale, nikatoka nikakimbilia chuo. Nikarudi kuja kuchukua pikipiki na kokota pikipiki, nafika barabara ya chuo tu wamekuja tena. Nikaacha pikipiki pale nikakimbia chuo kwa walinzi. Wale ndio walinzi wale wakakaa kaa mpaka akapigia polisi wale wauni walivyokuja hapo sikia polisi ikabidi wakimbie. Mimi nikakaa pale nikapiga simu huku, kakaangu ndo akaja wakanifuata kule na mwenyekiti wakamfipa tukaenda kituoni.
Naitwa Ibrahim Kiange, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Miembe Saba, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Tarehe 10 majira ya saa 6 saa 5 usiku, mara baada ya kumaliza mechi ya Simba, tulipotoka kwenye ule mpira, mara tukaona makundi ya watu yanaingia Miembe Saba. Walikuwa vijana kama 6 hivi wanaingia Miembe Saba. Kulikuwa na watu maalum wanawatafuta, walikuwa wameshika mapanga, walikuja na bodaboda. Sasa kuna watu maalum wanawatafuta. Sisi hatukushtuka ni nini kimetokea, lakini baadaye tukasikia kwamba kuna watu wamejeruhiwa wawili, wakaondoka. Tukapeana taarifa, bwana, kuna tukio limetokea hapa, kuna vijana wamekuja kufanya vurugu. Wanatokea wapi hatujui, lakini baadaye wakarudi tena kwenye saa 6 wakarudi tena kwenye saa 6:30 hivi. Kurudi tena wakaendelea kuwatafuta baadhi ya watu waweze kuwadhuru. Kweli walifanikiwa kuwapata vijana wanne wakawadhuru, lakini mmoja akawa ameumia zaidi. Ameumia zaidi, anaitwa Ali. Walimpiga panga la kichwa, alipoteza fahamu. Sisi tulichokifanya tumewachukua wale, tumeenda kuwapeleka hospitali ili kupata matibabu. Lakini tukaendelea usiku ule sasa hatukuweza na sisi kufanya shambulio kwa sababu walitushtukiza. Tuliendelea kulinda maeneo yetu ili watu wasidhurike zaidi. Tulipoamka asubuhi, sasa wale vijana walikuwa wanafahamika, mmoja wapo alikuwa anakaa Miembe Saba lakini amehamia kijiji cha pili kwa Mfipa. Alikuwa anatambulika. Walikuwa wanamuita Diki. Basi ikabidi vijana wamfuatilie yule Diki, wakampata, wakamleta mpaka huko. Na kweli yule Diki katika mapambano ya jana alikuwa amejeruhiwa shingoni.
Basi vijana wakaanza kumpiga. Wakati huo sisi, mimi kama mwenyekiti nilikuwa bado sijatoka, maana nilikuwa naenda kupumzika, tulikesha mpaka asubuhi. Natoka naingia zangu ofisini nakuta watu ni wengi, na siku hiyo ilikuwa Jumapili, sio siku ya ofisi, ilikuwa jana Jumapili. Basi ikabidi sasa tumuokoe yule mtu. Nikafungua ofisi, tukamuingiza pale ofisini, tukamfungia ili asiweze kudhurika zaidi, japokuwa amekuwa ameshajeruhiwa, damu inavuja damu. Nikapiga simu jeshi la polisi, wakaja. Baada ya polisi kufika, wakamchukua yule Diki wakaondoka naye. Basi mchana ile majira ya saa 6 ndio kijana mmoja naye amekodiwa na dada mmoja kuelekea kwa Mfipa. Vijana wa kwa Mfipa sasa wakawa wamekusanyana na wao, kila anayekatiza ambaye anatoka Miembe Saba wamjeruhi. Wakawa wamkamata huyo kijana wakampiga piga mapanga. Huyo kijana anaitwa Abdul. Tukapata hiyo taarifa, lakini nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kwa Mfipa kwamba bwana, kuna kijana hapa amepigwa mapanga, tupo Tumbi nani no kituo cha polisi, tunachukua P3 ili tuweze kumpeleka hospitali. Basi nikaja nikakusanya vijana, jamani, kuna tukio moja mbili tatu, nikawapa hiyo taarifa kwa tukae kwa tahadhari, hapo bwana anaweza kuja kutufanyia vurugu. Na kweli baadaye ilipofika jioni saa 1 saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna vijana wanataka kuja kufanya vurugu kwetu Miembe Saba. Basi na sisi na mimi nikapigia simu polisi, polisi wakaleta defender, wakawa wanafanya doria. Na mimi nikusanya vijana wangu, tumefanya doria mpaka asubuhi, na bahati nzuri hawakuja wale vijana. Lakini taharuki ilikuwa kubwa. Vijana nasadikika ni panya road, panya road kwamba wao wanakuja na wavamia, wanapiga mapanga na walipokuja kuwajeruhi wale vijana wanne juzi usiku, walivuka mtaa wa pili Miembe Saba A, kuna baa inaitwa Mwali, walifanikiwa kupora simu mbili pale wakakimbia nazo. Kwa hiyo taharuki hiyo ipo kweli, na mpaka sasa hali inazidi kuimarika, yaani amani inaendelea kupatikana, japokuwa hatuwezi kujua wale wamepanga kitu gani.
Kuna wito gani sasa kwa mwezi wa 12 ambapo matukio yanaibuka sana swala za wizi?
Matokeo ya wiziwizi yanatokea kila mwisho wa mwaka, yaani mwezi wa 12 yanatokea kwa design tofauti tofauti. Mwaka jana walikuja kweli, walivamia, walifanya vurugu wakaondoka, lakini mwaka jana ile hawakufanikiwa kujeruhi watu kama mwaka huu. Mwaka huu majeruhi yamekuwa makubwa, athari imekuwa kubwa sana. Lakini kwa sasa sisi hili tukio tumelikabidhi jeshi la polisi, wao wanaendelea na taratibu nyingine.